Tabora, karibu Toronto.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye yupo nje ya nchi kikazi amekutana na ujumbe wa Bunge la India ulioongozwa na Spika wa bunge hilo Mheshimiwa Om Birla. Katika mazungumzo yake na ujumbe huo, Waziri Mkuu amewaeleza kuwa katika mwaka wa fedha 2021-2022 jumla ya miradi mipya ya uwekezaji 630 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.68 inayotekelezwa na makampuni ya India imesajiliwa nchini Tanzania kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Aidha, ameongeza kuwa hatua hii inatokana na jitihada mbalimbali za kuboresha mazingira ya uwekezaji zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita, ambapo ameendelea kuwakaribisha wawekezaji wengine kutoka nchini India kuja kuwekeza zaidi nchini Tanzania. Nchi ya India na Tanzania zimekuwa na ushirikiano mkubwa wa kiuchumi na biashara, ambapo India inashika nafasi ya tatu kwa kuwa na ushirikiano wa biashara na Tanzania unaofikia dola za Marekani bilioni 4.58 kwa mwaka 2021-2022. Mwezi Juni 2022, Watanzania wameshuhudia makampuni sita kutoka nchini India yakitia saini mikataba ya miradi ya maji kwa miji 28 yenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani milioni 500, ambapo ikikamilika itawawezesha Watanzania zaidi ya milioni 6 kupata maji ya uhakika, safi na salama. Kwa sasa nchi ya India ndiyo mwenyekiti wa nchi za G20, hivyo Waziri Mkuu Majaliwa ameiomba nchi hii kuendelea kuwa mtetezi wa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania katika swala zima la mabadiliko ya hali ya hewa, usalama wa chakula, uwekezaji wa wanawake na vijana, pamoja na kupambana na athari za Uviko 19. Kwa upande wake, Spika wa Bunge la India Mheshimiwa Birla amesema Bunge la India litakuwa msemaji mzuri wa ushirikiano na maendeleo baina ya Tanzania na India ili nchi hizi ziendelee kunufaika na ushirikiano huu uliopo. Ujumbe wa Bunge la India upo nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku 3, ambapo pamoja na mambo mengine watatembelea vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo mbuga za wanyama.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.